Alhamdulillahi alqail wala nabluwannakum bishay'in min alkhawf jui wa naqsi min alamwali wal anfusi wathamarat wa bashiri sabirin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Kwa kweli hili ni janga kubwa ambalo limetokea nchini kwetu, katika mji wetu huu na mkoa wetu wa Dar es Salaam, na ni katika jumla ya majanga yanayotisha, lakini tuyarudishe kwamba yote haya ni katika makadiri aliyokadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Halipiti jambo ila Mwenyezi Mungu ameshalikadiria kwamba siku fulani litapita jambo mahala fulani na jambo la aina fulani. Ni katika mambo ambayo amekadiria mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi hatuna uwezo wa kurudisha lile ambalo Mwenyezi Mungu amelikadiria. Lakini la kwanza ni wapopole wafiwa na wenye ndugu ambao wamejeruhiwa na waliopata mkasa huu mzito. Kutokana na uzito wa jambo lenyewe, Mwenyezi Mungu awape subira, na sisi sote Mwenyezi Mungu atupe subira. Lakini pia niwape pole wale wote wenye kuhusika kwa namna moja au nyingine juu ya janga hili ambalo limetokea. Kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, na kwa niaba yangu mimi mwenyewe, na kwa niaba ya Waislamu wote kwa ujumla, pole hizi ziwatuze, ziwatulize kutokana na uzito wa jambo hili. Lakini mwenye haki zaidi kupewa pole ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ameonekana amejitolea kwa nguvu zake, uwezo wake na juhudi zake na huruma kubwa alionayo kuhakikisha kwamba jambo hili linakwenda vizuri, juhudi za kuokoa zinafanywa kwa kumtuma mkuu wake wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu yetu Chalamila, Mheshimiwa mbunge na serikali yote kwa ujumla, ambayo yote ilishirikiana kuhakikisha kwamba juhudi za kuwaokoa wale ambao wamefunikwa na kuanguka kwa jumba lile wanaweza kuokolewa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa juhudi hizo, wameweza kuokolewa waliokolewa kama alivyozungumza mkuu wetu wa mkoa, na wale ambao Mwenyezi Mungu ndio kaishakadiria kwamba kifo chao kitapitia katika njia hiyo, Mwenyezi Mungu awarehemu. Na vifo ni vingi, vifo ni vingi, lakini tanawaat al-asbab wal maut wahid. Zile namna za kufa, sababu za kufa ni nyingi, ziko katika namna nyingi, lakini kifo ni kile kile. Iwe umefia kitandani umekufa, iwe umefia njiani umegongwa ni gari umekufa, iwe umetokea kifo kama hiki umekufa. Kifo ni kile kile, isipokuwa zile namna za kufa ndio ziko katika aina mbalimbali. Tumpe pole sote Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, maana ndio mwenye nchi yake na ndio mwenye watu wake. Sisi sote tuko chini yake, na janga kama hili likitokea, mtu wa kwanza kuangaliwa ni yeye. Mwenyezi Mungu aendelee kumpa nguvu na aendelee kumpa subira, na hayo ni katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kiongozi mkubwa kupata na misukosuko kama hii ni katika jumla ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idha arada Allahu bi'abdihi khaira ibtala, Mwenyezi Mungu akimtakia mja wake jambo la kheri, akamtakia wema, ibtala, anamuonda, anamtia misukosuko, anamtia mambo ambayo ya majaribio kuonesha atathibiti au hatathibiti. Mwenyezi Mungu amvishe subira na atuvishe sisi sote subira juu ya mambo kama haya. Kuna makumbusho makubwa katika tukio kama hili.
Ya kujiandaa sisi na safari, kwamba hakuna wakati wowote isipokuwa inatakiwa mtu ujiandae. Nilisema msikitini kule BAKWATA, nikatoa maelezo ya mwanachuoni mmoja amesema, taahab lilmaniyati hina taghadu kaannaka la taishu ila rawah, jiandae na kifo zamani upambaukiwapo, kana kwamba hutaishi mpaka jioni. Ikifika asubuhi, jiandae na mauti. Hujui wewe kama utaweza kuyakata masaa yote mpaka jioni ukawa uko hai. Likupelekee hilo kujiandaa zaidi kwa ajili ya akhira yako. Mtu mmoja aliandika katika ukuta, ya ibna adam la tansa almaut fa inna almauta la yansak, mwanadamu usisahau kifo, kwani hakiko kifo hakikusahau wewe. Kifo hakimsahau mtu. Kila unapokwenda kifo unacho nyuma, ila wewe unafuata na kifo nyuma, unakisahau kile kifo kwamba kiko nyuma yako. Kwa hiyo akaandika yale maneno, anamaliza herufi ya mwisho, Israeli anachukua roho yake, anakufa. Kwa hiyo kufa ni jambo ambalo takiwa tujiandae nalo, na namna za kufa kama nilivyosema mwanzo ni nyingi, lakini kifo ni kimoja. Jambo hili ambalo limetokea kwa ndugu zetu, inatakiwa tufanye dua sana, tumsaidie pia rais na tuisaidie nchi kwa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua atuepushie majanga kama haya. Walikuwa wakifanya wanazuoni huko nyuma, kila mwaka wanafanya dua ya kumwomba Mwenyezi Mungu majanga apitishie mbali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mambo haya yameachwa siku hizi, watu washughulike na dua, kila mmoja dua ya kivyake vyake. Hakuna dua ya kivyako vyako. Dua inatakiwa watu wengi, aljamaatu rahma walfurqatu adhab. Watu wakiwa pamoja, wakusanyika pamoja, wakafanya jambo, inapatikana rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini upweke ni adhabu kufanya wewe peke yako. Sasa kila mara tujenge utamaduni wa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasa kumwomba Mwenyezi Mungu atuondoshee majanga na mambo mazito kama haya kila mara. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kutokea majanga kama haya anamuomba sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio hata utaona asli ya kunut ilikuwa kwa ajili ya annazila, yani mabalaa yenye kushuka. Asili yake ilikuwa ni hiyo. Amewahi kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika majanga kadhaa, mwezi mzima anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, analeta kunuti. Sasa sisi Waislamu tunatakiwa lazima tuangalie kwamba inatakiwa tumuombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na majanga kama haya. Lakini pia nimpongeze mkuu wetu wa mkoa kwa ujasiri wake na uwezo wake wa kusema na ufasaha aliokuwa nao katika kusema. Akafikia mahala akasema kwamba jamani, jamii ambayo ina kiongozi ndio inafurahika zaidi kabla ya jamii nyingine. Haya maneno hayahitaji sherehe haya. Haya maneno la yahitaji ila sharhi, ni maneno yako wazi kabisa. Majamii ambayo wewe umempata mtu wenu, hakuna haja tena ya kwamba unataka kuhangaika kwenda mahala gani. Ukimpata kiongozi, likitokea janga na huruma, likitokea jambo zito kama hilo, anaonea huruma wale watu wake. Kuna viongozi wangapi katika huu ulimwengu wala hawashughuliki? Wangesema tu kwamba endeleeni bwana, wewe mkuu wa mkoa si upo, maliza tu, haina neno, wewe si ndio mimi bwana, wewe ndio mimi. Lakini yeye mwenyewe anafika katika ardhi ya Kariakoo, anatoa maagizo, anatoa maelekezo, anashiriki katika kuhakikisha wananchi wake wanapata msaada wa kuokolewa. Hili ni jambo kubwa sana, inahitaji lazima kufikiri na kuangalia mambo gani ya kufanya. Afala tatafakkarun, afala yatafakkarun, afala taqilun, ulul albab. Rejea hizo aya zenye maelezo kama hayo kwamba fikra inatakiwa kutumika kwa kiasi gani. Atafakkuru saa khairun min ibadati sana, kufikiri mara moja tu, saa moja tu, kitambo kimoja. Hii saa sio maana yake dakika 60, maana yake kitambo kimoja, asema ni bora kuliko ibada ya mwaka mmoja. Mama yetu anatupenda, mama yetu yuko pamoja na sisi. Mimi nilishangaa, nilikuwa maulidini kule Tanga, lakini nikamwona shekhe wa mkoa, nikaona mashekhe wa wilaya, nikaona maaskofu, nikaona nani, nikaona mkuu wa mkoa, wote na mashekhe wa taasisi mbalimbali wamekusanyika, wamefadhaishwa na jambo hili kubwa, wakishirikiana na mama yetu.
Tuiombee nchi amani, tuiombee nchi utuvu, tuiombee nchi ipate salama ya kuokoka na jaihati kama hizi, na Mwenyezi Mungu ajalie utulivu na upendo kwetu sisi, na awajalie waliotangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu awaghufirie madhambi yao na awarehemu, na wengine awaweke mahala wanapostahiki. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sisi tuliosalia atupe subira, wabashiri sabirin. Ndio hiyo, tuwe na subira, kusubiri. As-sabru inda sadamati al-ula, tumesema kusubiri ni wakati ule wa jambo la kwanza, jambo linapoanza kutokea. As-sadamatul ula, mgongano wa mwanzo, manake pale linapotokea jambo pap, inatakiwa watu wawe na subira. Kwa hiyo sisi na sisi Mwenyezi Mungu atujenge, tuwe na subira, tuwe na mshikamano, tuweze kuendeleza nchi yetu. Tuombe dua, tuombe amani, tuombe kheri katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu atupe taufiki juu hayo. Na nawashukuru Baraza Kuu la Waislamu Tanzania ngazi ya mkoa na mashekhe wa wilaya, kata, maimamu na mashekhe wa taasisi mbalimbali na walimu wa madrasa ambao wameshiriki katika kheri, katika jambo kama hili, kuhakikisha kwamba tunaombea ndugu zetu na tunakuwa pamoja na mshikamano kama huu. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.